Katibu wa Idara ya Uhamasishaji na Chipukizi UVCCM Taifa, Jessica Mshama, amewataka wasichana kupambana ili kuboresha hali za uchumi wao, akisema msichana ikiwa na pesa zake hawezi kuwa tegemezi, atajiamini na kamwe hatonunulika. Jessica amesema hayo wakati akiongea kwenye kongamano la Binti na Dr. Samia lililofanyika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kuelekea uchaguzi mkuu. Mimi ni Bakari Chijumba.
Ukisikia neno la uongozi usiwaze tu uongozi labda wa chama, uongozi. No, uongozi ni personal kwanza. Uongozi ni wako binafsi. Ukiamka asubuhi, what is your schedule? Marafiki zako unawasikiliza, kwa sababu kile ambacho unakisikiliza ndo kile ambacho utakiishi. Ndio maana katika press yangu ya juzi nilizungumza kwa vijana, kwa sababu nilikuwa na masikitiko mengi. Tunasikiliza mambo mengi ambayo kimsingi hayatusaidii, alafu tunaingia kwenye mitandao. Yani ilikuwa very touching kwangu, kwa sababu muda huo wa kufanya vurugu kuhusu nchi tungetumia kutafuta fursa. So back to the point, binti na uchumi. Kama binti usipokuwa na uchumi wako utakuwa tegemezi na utaaibisha taifa, na hutakuwa na msimamo, kwa sababu we mawazo yako yananunulika. Yule binti bwana, yule ni kiongozi fulani, ni rais wa chuo fulani, lakini sisi tuna ajenda zetu, tukiweka pale milioni 100, 100, 200, anatuunga mkono. Lakini ukiwa binti ambaye kwanza huna papara na maisha, yani you believe in yourself, unajiamini kwamba nitafanya kazi, nitapata kipato changu, nitakitumia kwa wakati, kitanijenga mimi kwa wakati sahihi. Hautayumbishwa na rushwa. Lakini usipojenga uchumi wako, usipokuwa mjasiriamali, usipokuwa na akiba yako, usipokuwa na uwezo wa kununua vile vitu ambavyo unavihitaji kila siku, itakuwa ngumu kwa wewe kusimama imara. Mimi nimepata tuzo ya Forbes 30 under 30 Africa kwa ajili ya ujasiriamali na social impact. Juzi kati nimepata tuzo Forbes Africa Women in Information and Technology, IT, the whole Africa. For the past 10 years hakujawahi kutokea mwanamke, sio tu binti, mwanamke aliyochukua hiyo tuzo kwa miaka 10. Sasa mimi utaniongaje? Unaanzia wapi? Yaani utaniambia nini ambacho kitakuwa shocking? Oh my God. Oh my God. Unajua mabinti tena. It's a Range Rover. It won't be shocking. Yaani haitakuwa inashangaza kwa sababu najua mimi leo natumia IST, lakini kesho naweza kupata Range Rover kwa njia rasmi, halali, kwa jasho langu, kwa kusoma kwa bidii, kwa kufanya kazi kwa bidii. Sina haraka na maisha. Nina ujasiri wa akili yangu, nina ujasiri wa maono ambayo nataka niyafanye nikiwa kiongozi.